Sikiza Planet Bongo kutoka Mikocheni, Dar es Salaam.
Usimsahau, hey. Usimsahau, hey. Usimsahau, hey.
Usimsahau mchizi Roma. Now I'm saying mchizi Roma anakwambia I'm hungry.
Usimsahau, hey. Hey.
Sijui na nini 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 nini.
Bana, pumzi ni ndogo, ruti ni kubwa.
Si ndio? Oya.
Alichosikia Rich ni I'm hungry. Inaruhusiwa hiyo.
Inaruhusiwa eh?
Kweli.
Ni ubunifu mzuri katika sanaa.
Si ndio?
Tumefurahi.
Oya, hii ni heshima ya Bongo Flava kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Anaitwa DJ Kido the DJ, ameziwasha ngoma nyingi sana. Of course, tracks za mwisho kuzisikia ni za mkubwa wa kazi mwenyewe, Rhymes of Magic Attraction. Namzungumzia Roma Mkatoliki mwenyewe, bingwa wa misimu yote kwenye suala la muziki wa hip hop. Amekuwa ni bingwa kwa sababu all the time anachofanya yeye ni kuhakikisha kwamba mashabiki zake hata kama walikuwa na kiu kiasi gani, yeye yuko radhi aachie hata ngoma yenye dakika 20.
Inakatika.
Inategemea tu na amekuwa kimya kwa muda gani.
Hatari sana.
Mzee, uko poa?
Kama kawa.
Uko freshi?
Niko poa kabisa ise, sijui nyie.
Bana, sisi tuko freshi kabisa. Karibu sana kakaangu. Maana internet imetufanya sasa hivi tunajiona kama tuko wote hapo ulipo hivi.
Eh bwana, kama niko Sinza madukani vile.
Si ndio? Amna mpaka hapo kama saa ngapi hivi sasa hivi?
Mimi ndo nimeamka sasa hivi. Uone hata sura yangu haijakaa mkao.
Na.
Saa 1:29, kwa hiyo kwako itakuwa 2:20, itakuwa saa 8:29 bila shaka.
Bila shaka kaka, hesabu
Bila shaka.
Na ndio hivyo hivyo.
ziko vizuri, hesabu ziko vizuri.
Ndio maana ikawa mathematics na issue kama hizo.
Si ndio?
Yeah.
Lakini sasa kabla ya kuendelea na Roma muda huu, kwa sababu yeye ni moja ya brothers ambao unajua sasa hivi ana album yake pia. Sijui unanielewa vizuri.
Yeah, for sure.
Kwa kuna vingi sana inabidi tuzungumze naye kuhusiana na album yake pia, au vipi, na tujue mambo mengi kwamba ni gani, unajua zile ambavyo inakuwa, si ndio?
Yes.
Watu wamekuwa na kiu ya muda mrefu sana. Yeah.
Si ndio? Muda huu
Maswala album. Yeah.
Roma huyu hapa, mzee wangu, tuko vizuri kakangu? Baba.
Mimi niko poa kabisa. Mimi niko poa.
Bwana, hongera kwanza sasa album yako mzee wangu ina mikwaju 15 pale. Hongera sana. Na kuna muda nilikuwa naongea na Pure Magic hapa, nikawa nawaambia kwamba album ina ngoma 15 lakini kuna ngoma nyingine zina dakika hadi zaidi ya 5. The time hiyo ya kuihakikisha kwamba inakamilika inawezekana ikawa ndio maana kuna time ulikuwa unaichelewesha kwa sababu ni muda mrefu sana uliahidi kuiachia hii album.
Ya sababu nyingi zilipelekea kuchelewa, lakini nyimbo zilikamilika muda. Kwanza kulikuwa kuna changamoto ya kuchagua wimbo gani ukae kwenye album, wimbo gani usikae, kwa sababu nilikuwa nikipata labda idea nafanya nyimbo labda mbili tatu kutokana na hiyo idea. Kwa hiyo kulikuwa kuna challenge ya kuchuja tuweke nyimbo 12 au 15, lakini nyimbo zilikuwa pia nyingi, kwamba ni let's say katika nyimbo 30 15 gani ziingie. Afu kilichochelewesha zaidi ni digital platform zangu hazikuwa ziko zimekaa proper. Kwa hiyo nilichukua muda kuziweka zote pamoja, ili hata sasa hivi nikwambia naenda Spotify, najua kinachopatikana Spotify kinakuja direct kwangu mimi. Hiyo ndio ilikuwa challenge ya kuchelewesha album.
Si ndio? Na umu ngoma the way ambavyo umepanga hii, mimi nikipita nikiangalia hii tracklist ulivyoiweka, kuna sehemu ni kama ulikuwa unajaribu kufatisha kwamba yani kwa ya kwanza nimeanza na hii, ya mwisho iishe hivi, kwa sababu unaona hapa My Condolences ndio ya mwisho kabisa, nipeni maua yangu, naweza hatulipii uhai. Yani kuna sehemu naona playlist ni kama ulitaka kuipanga iendane, yani story kama ifatane hivi.
Yaani unajua, kwa mfano we Rich ama Piwa ama Shosti hapo mwezi wa pili, nyinyi nyumbani mna albamu zenu, si ndio? Sio albamu za muziki, nyinyi sio labda wanamuziki, mna albamu zile albamu ya kuangalia picture.
Si ndio?
Ile albamu ya picture inaanzaga na picha labda za utoto, umezaliwa, mchanga, tata, mara nursery, primary, chuo, umegraduate, mpaka baadaye mandoa, umeolewa, umeoa. Hivyo ndivyo albamu inavyotakiwa kuwa. Albamu ni story ambayo inaongelea kuanzia A paka Z, moja paka pale mwisho. Sasa concept ya albamu ya Nipeni Maua Yangu ndio iko hivyo kwamba kabla sijatangulia mbele ya haki, nipeni kile ninacho deserve, nipeni crown yangu, recognition, sawa, appreciation, unipe ile kama ambavyo binadamu tuko kwamba wewe Rich unafanya vizuri, lakini watu hawakupi macredit yako, wanangoja utangulie ndo wakupe, si ndio?
Sure.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Roma anaomba maua yake kabla hajatokea. Ndio maana unaona wimbo wa kwanza ni Nipeni Maua Yangu ambao umebeba theme nzima ya album. Then wimbo wa mwisho ni My Condolences ambayo ndo ulikuwa ni kama ulikuwa introduced na ile clip ambayo siku tatu nyuma zilizopita ilisambaa sana. Lakini ilikuwa ni clip ambayo tunafanya video ya huo wimbo namba 15 wa mwisho kwamba ndo Roma ameshakata moto. Kwa hiyo tunaongea na Waombolezaji. Katikati kuna maisha sisi vijana tunaoishi. Kuna mambo ya inspiration hapo, kuna mambo ya mahusiano, kuacha, kuachika, kupenda, kuna party. Ndio maana katikati tunaona kuna manyimbo ya party, kuna manyimbo ya love, kuna manyimbo ya kuinspire, kuna manyimbo ya kubrag kama mimi am the best.
Sure.
So imepangiliwa katika mtiririko huo kwamba unaanza hapa, unakuja stage ya pili ya mwisho hivyo.
Haijakuletea chochote kitu, yani simu hazijalia kwa watu wa karibu ambao wanakufahamu baada ya ile clip kwenda viral vile?
Watu wa karibu kwanza familia. Sisi kama mlivyo nyinyi unajua kuna zile family group, labda group la WhatsApp, wajukuu wa mtu fulani au watoto, unajua zile. Kwa hiyo nadhani Mama Ivan alituma ile, Maza akaiona kama akashtuka. Ila Mama Ivan akamwambia relax, watu wako kwenye kazi. Kwa hiyo Maza lakini baadaye nakumbuka alikuja kusema nimepigiwa simu nyingi sana na watu wa kazini huko wananishtua. Kwa hiyo akanipigia tukaongea naye, mimi siamini, hebu piga video call.
Du.
Nikamwambia sasa kama ni msiba, msiba unatokeaje afu haupo kwako? Yaani it's weird unajua. Yaani msiba afu nyumbani kwako wewe mama haupo.
Yeah.
Kwa hiyo ikaishia hivyo, lakini kuna watu walipata shock, na ambacho sikuvutiwa nacho ni hii, niiweke wazi. I think watu wengi tunashindwa kudefine kiki ama stunt ni nini. Yaani kuna hiyo mindset kwamba chochote kinachofanyika watu wanajua tu ni kiki. Sio kweli. Wewe mfano Rich, una wimbo wako unahusu ndoa, si unaongelea ndoa au harusi, si ndio?
Yep.
Ndio.
Yeah.
Ukishuti video utafanyaje kwenye ule wimbo?
Na inabidi bibie kidogo yaonyeshe.
Si lazima utavaa suti na bibi harusi atavaa shela, labda mpo kanisani mnafunga ndoa, si ndio maana ya video?
Sure.
Wakati unaopromote huo wimbo si utaanza kutizi vile vipande?
Si ndio?
Hata kwa nini ukitizi watu wanaanza sema kiki hizo, wanamuziki hawatoki bila kiki vipi wakati ndo biashara?
Kwa maana hiyo utakosema na wewe ile ya jeneza ilibidi ianze kwa sababu goma ndo linafuata la namna hiyo.
Yaani tafsiri ya stunt maana yake ni kufanya labda kitu cha uongo, lakini kile kilichokuwa kinaonekana ni kitu ambacho tuna shoot ili wimbo umguse shabiki, ni lazima uonyeshe uhalisia, kwa sababu kumbuka shabiki huyo usipompa uhalisia naye atakuja kucomment kwamba sasa ni video gani aliendani, mtu umeimba umekufa, unaigiza unaendesha gari. Unaona hapo?
Yeah.
Kwa hiyo kama wimbo unahusu umekata moto, onyesha watu umekata moto, njoo kwenye art. Anaitwaje Van Damme? Kwani si alikuwa anaigiza na Cyborg kwamba amemuua? Wakati ana promote movie si anapost trailer?
Yeah.
Kwa kwenye trailer anakata kipande ambacho ameuliwa au amemuua Cyborg, anakiweka pale. Jamani, movie inakuja. Kwa nini Van Damme tulikuwa tumwambie Van Damme kiki hizo? Wewe Van Damme kiki hizo.
Hivi Roma, hiyo tu okay, hiyo tuihitaji tuyaite mafanikio ama tuite kitu gani?
I think si nakusikiza.
Vile ambavyo watu wamepokea hiyo video yako ni shockwave, wengine wamekasirishwa na kusema kwamba ulichokifanya sio kizuri, wengine kwenda mbali zaidi kusema kitu ambacho sicho, kwamba ni kiki na stuff like that. Tuyaite nini? Mafanikio ya kile ambacho ulikitarajia ama ambacho haujakitarajia ndicho ambacho kimetokea?
Kwanza kumbuka, nimekuelewa, haikutoka kwangu, ilitoka kwa timu ambayo ilikuwa ina shoot. Mimi na timu yangu iko Bongo. Kumbuka ile video imeshutiwa Bongo.
Sure.
Kwa hiyo directors na timu yake ndio walo publish kile kitu. Mimi nilikuwa kwenye page yangu kiangalia na publish vitu vingine. Ili kikujibu, nadhani iko kote kote. Ukiwaza sana utagundua watu pia wanakupenda. Unajua, kwa mfano nikuulize, wewe upost kitu kama kile kitokee afu watu wapishane na wewe, au watu waseme wewe bwana hata ukifa poa tu, yani wewe kufa tu. Uhisi kama itakuumiza zaidi kwamba watu hawajali kabisa kuhusiana na wewe. Kwa hiyo wakati mwingine watu kushtuka inakupa picha kwamba bwana kuna kijiji changu watu wananipenda, watu kuna picha fulani inakupa na unaonekana umefanikiwa kutokana na hilo wazo lako. Yaani wewe ukiigiza movie kama mchawi afu ukapita mtaani watu wanakuogopa, wewe umefanikiwa umefeli?
Umefanikiwa?
Hii hapa mwanangu. Hii hapa.
Sasa wakati timu yako inakutengenezea, timu yako huku Tanzania inatengeneza hiyo teaser, mlishirikiana like idea iko hivi na nini, ama ilikuwaje?
Yeah.
Wao walifikiria tu wakakuletea idea ama wote kwa pamoja mlishirikiana? Kwa sababu ni kitu ambacho kimeenda kweli.
No, mimi niliwapa wimbo na sio huu. Yaani kila wimbo niliwapa kwamba unaona huu wimbo nimefanya na AY na Nay. Huu unaongelea hivi, nataka kitu hiki. Then na shoot wimbo nimefanya na Sarafina, nitafutie huku na mimi natafuta huku. Hata nilivyowapa my condolences, nikaambia Jinako amewahi kuigiza amelala kwenye jeneza.
Yeah.
Stamina amefanya na wanamuziki wengine wengi. Mimi nije na picha tofauti. Hebu tutengeneze kama watu wanatoa ile umetokea msiba, watu wanaenda pale wana sign, tafuta watu 6 7, na by the time wanafanya wananipigia video call, and I think hapo ndo kuna mtu alirekodi hiyo BTS behind the scene, afu labda akaipublish.
Heshima za mwisho.
Unajua katika kushoot mpo watu 30, aweza akatokea hata mwingine tu kaja pale dereva Uber kamleta mwana wa kamera, akaona ngoja mimi ni shoot nipeleke duniani. Kwa hiyo idea ilitoka kwangu, mimi nataka kifanye kitu gani, lakini sio mimi ambaye niliipeleka duniani.
Bana sana Roma.
Uliamua kuingia ndani zaidi.
Rhymes of Magic Attraction, Roma.
Yeah.
Bana fresh, mimi nimerudi nyuma kidogo kwenye kumbukumbu zangu. Kuna time ulishai kutweet kuhusiana na album. Masuala ya album, na kusema kwamba zama hizi kutoa album ni kama vile kuzipoteza baadhi ya ngoma ambazo zinafanya vizuri ama pengine ungeziachia kama single. Wao wame come up na album na watu wengi ama mashabiki ambao wanakufuatilia wanaona ni kama ulikuwa unajaribu kuwapoteza hivi maboya baadhi ya wasanii ambao wao wanafanya nao game. Kwako wewe iko vipi?
Mimi msimamo wangu uko pale pale kwenye ile tweet. Kutoa album ni kupoteza hits ambazo kutoa album ina ni ukubwa. Sikuweza ku ignore au ku disrespect swala la kutoa album kwa sababu hiyo ndio inamtambulisha msanii, lakini ina negative side yake, ambayo negative side yake unapoteza miwa ambayo ingetoka kama single ingefanya vizuri. Unajua kitendo cha wewe kusikiliza nyimbo 20, 15 kwa pamoja, akili kuna namna inaweza ikapokea tu ngoma 2 au 3, ila ungempa shabiki time ya kutoa nyimbo moja moja. Mifano ipo mingi ambao wanamuziki walitoa album, siwezi kutaja majina, lakini kuna wanamuziki wametoa album, unaona hii nyimbo ni kali, lakini haifanyi vizuri, unajua kwa sababu iko tu ndani ya album. Umeelewa vizuri? Ule wimbo ungetoka wenyewe kama single, mtu akaupa nafasi ya kupromote nini, ungewaingia watu. Hiyo ndio ilikuwa tafsiri yangu. Sasa kwa nini mimi nimefanya hivyo? Mimi nimefanya tofauti. Nyimbo za albamu yangu ina nyimbo 15, lakini ukisikiliza si unagundua kama kuna miwa ushaisikiliza kabla.
Yeah.
Yeah, for sure.
Hichi ndio nilichokifanya. Kwa hiyo nilivyokaa na timu yangu mimi nikawapa idea kwamba mimi sitaki kutoa albamu eti nyimbo 15 zote watu waje kusikiliza, kwa sababu najua kuna kitu nitapoteza. Naomba mniruhusu ni release nyimbo 5. Alafu ndo nitoe albamu ya miwa 15 ili 10 ndo ziwe exclusive watu hawajazisikia. Walinikatalia, nikafanikiwa kurelease ngoma 4. Ndio maana uliona nimerelease Nipeni Maua Yangu, nikarelease Nasikia Harufu, nikatoa Celebrate na Maua Sama, nikatoa Mimi ni Nani. Nilizitoa 4 ili zitoke kwanza kama single, zikae kwenye vichwa vya watu, alafu baadaye ndo nilete albamu. Na uzuri mpaka sasa hivi kwenye albamu nimeona kuna nyimbo pendwa kadhaa, so ukiadi na zile basi Roma ataendelea kuwepo mpaka 2030 huko, inampa msanii uhai.
Oh yeah, umezungumzia baadhi ya singles ambazo zimetoka, lakini pia selection ama machaguzi ya watu mbalimbali ambao wameikubali. Binafsi nimeona hata kwenye comments ukizungumzia Debi ama Paka na Panya, watu wanaipa sana hii ngoma kuwa ni noma sana kwa machaguo ya wengi. Umeshare ile chati ambayo inaonyesha ni wimbo ambao unatafutwa zaidi kuliko wimbo mwingine wowote, ukiwa mbele ya ngoma ya Mabosi ya kwake Jux na zinginezo. Lakini pia ukija kwenye most searched artist, kwa maana ya kwamba msanii ambaye anatafutwa sasa hivi kwenye Boomplay pale uko juu mbele ya Diamond Platnumz na washikaji wengine. Kwenye upande wa hip hop hii inaleta tafsiri gani kwa watu ambao wanaamini kwamba hip hop ni muziki fulani ambao hauna nguvu kiasi hicho kwenye game ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi?
Au ni kweli nadhani watu waimbaji kuna namna wametuzidi, wametutangulia kwenye vitu vingi sana. Wana fan base kubwa, wana followers wengi, nyimbo zao zinapata uhai katika maeneo mengi. Hip hop unaweza ukanemu wachache ambao unajua kwa hip hop kupenya katika hao manguli wanne hao nao sio kitu kidogo, mlibidi hata mpige makofi kwa hilo. Mbona mmesema kama kikawaida tu jamani?
Makofi tafadhali.
Okay.
Lakini sasa unajua shida nyingine tulioko sisi nayo pia, pamoja na hiyo hip hop kupenya hapo, utakuta hao wana hip hop wenzangu wenyewe pia wamekunja. Yaani wenyewe hawasupport pia. Yaani wanaona kitu gani, umeelewa? Kwa hiyo ni changamoto sana, lakini inatoa picture kwamba tunafanya tu individual, yani kwamba yupo atatokea msanii mwingine wa hip hop atapata hiyo nafasi, lakini ni wachache, huwezi compare na waimbaji. Waimbaji wamekuwa wakifanya vizuri hivyo muda mrefu sana, lakini mwana hip hop kuingia kwenye trending, si YouTube, Boomplay, Spotify, manamba wachache. Shout out kwa mtu kama Billnass, anatengeneza numbers nyingi sana. Watasema afanye hip hop afanye nini, lakini tunamtambua kama msanii wa rap, na ukiangalia hata duniani wasanii wa rap wa sasa hivi sio hao wanaopiga marap magumu hivyo, lakini shout out kwa Nenga, anatengeneza numbers kubwa, anatakiwa awe mfano sana. Darasa anajitahidi sana, anatengeneza numbers sana.
Lunya sio mbaya, Stamina na Newa Mitego wanyama wakali kabisa kwenye hizo mambo za trending. Roma naye ndo kama hivyo, nyewe wenyewe mmeona, mmerecognize. Kwa hiyo nadhani kuna namna tukifanya tukawa wengi, hao waimbaji wanakaa mwanangu, watatuzidi hela pengine, kwa sababu mashabiki wetu wa hip hop unajua tena tano nyingi.
Bwana za kutosha.
Oi. Oi. Mashabiki wetu tano nyingi hapa hawapo sana, wenyewe wanakupa tano huku tumeota knuckles kwa kupewa tano kwamba we noma, we mwanaharakati. Lakini kuna namna tukifanya waimbaji wanakaa asubuhi na mapema, trust me.
Si ndio? Bwana Roma, nilipita kwenye Insta story yako nimeona umepost pale umeandika kwamba Chadema wakisikia Roma katoa wimbo, wanakuwa wanaitana bwana watu. Roma katoa ngoma mwende mkaisikilize. Ni kama watu wanakuja wana connect dot, ni kama ngoma zako pia kwenye album pia kuna baadhi ya ngoma wanaziona kabisa zinaingia kwenye mambo ya kisiasa. Nikawa napiga story na Grayson Gideon, nikawa namwambia hamna hapa kwa makopo niloyasikia humu Roma kurudi, kumbe inaweza kuwa bado bado Christmas nyingine za kutosha pale mbele.
Hata hiyo inahusiana nini na mimi kurudi na hiyo? Bora hebu nyoosha story yako.
Sasa kwa miwa hiyo kaka.
No, hamna, sijui. Okay, kwanza kuhusiana na hiyo Chadema nini na nini. Haijaanza leo, imeanza zamani toka 2010. Ila mimi, yani naomba niweke wazi tena, ikiwezekana ikipande kikateni. Yani mimi nakuwa disappointed sana. Hauwezi amini, ndio maana mimi ukiniambia wimbo kama Dabi umefanya vizuri, sawa, kama msanii unapenda, lakini yani mimi hizo content mimi kwangu hazinivutii. Kwa sababu gani? Nikwambie Rich, yani mashabiki wangu hawanipi uhuru wa mimi kufanya aina nyingine ya content. Yani I hate hizo comment kwamba huyu ndo Roma tunayemtaka, huyu ndo Roma tunayemjua. Yani mimi zinanikwaza sana, unanielewa vizuri. Kumbe mimi naona ni artist ambaye naweza nikashirikiana na msanii mwingine nikaleta sound tofauti, nikaimba content tofauti. Hasa ndo maana nikasema Chadema akisikia Roma akatoa wimbo, au ukiona ukiimba wimbo kama Celebrate wa Maua Sama, yani wanaweza wakakutukana, yani wewe mpaka ukajiona nimefanya nini tena katika hii dunia.
Da.
Lakini hauwezi kuwa msanii mzuri ukawa kila siku wewe kila nyimbo unaotoa wewe ni Tundu Lissu, nani anaitwa Tundu Lissu, sijui nani Mbowe, Sugu nini, yani kila siku unaongelea content hizo. Hauwezi kuwa msanii mzuri. Msanii mzuri kuna siku nyingine unaimba theme tofauti, content tofauti. Kwa hiyo mashabiki wa hivyo mimi siwachukulii kama mashabiki, naona kama ni watu fulani means usipokuwepo katika hiyo area yao hawezi kukushabikia tena. So hiyo sijaipenda. Na kusema kwamba Roma urudi kutokana na hii miwa, hapana, hamna kinachohusiana. Wewe umenijua mimi zamani na kila siku ni aina ya mziki ambao unaufanya. Ukiona kama wimbo huu hujakuvutia, ndio maana kuna nyimbo 15 unasikiliza mengine.
Si ndio?
Kuna wimbo pia unaitwa Narudi hapo. Sasa huo si ndo kabisa Roma anakuja.
Si ndio? Na by the way, ile dude ambalo umefanya na Newa Mitego, lakini kuna master mle ndani noma kabisa mle, mmeonyeshana kweli wakubwa wa kazi mpo bado available. Si ndio? Naelewa.
Bwana Master ananichalazia sana. Kila anayekutana naye anasema nimemfunika yule mdogo wenu. Ambwene aniua.
Bwana, nilikuwa nataka tuongee kitu kimoja. Kwenye album ya, by the way ni Diamond yeye alisema ni EP. Kwenye EP ya 4 kuna track namba 8 mle inaitwa Nawaza. Mimi kwenye vikao vyangu nishie kupita nikakutana na ngoma ambayo ina verse yako wewe, ngoma ya Nawaza ambayo ilikuwa ni ya Diamond pamoja na wewe. Lakini kwenye EP ya mkubwa pale sijaona verse yako wewe. Nikasema sasa hivi hapa tunapiga mastori hapa tujuane. Ilikuwaje kuwaje, ni mlishindwana ndio maana ikabidi verse yako uombe itolewe au ni wao tu waliamua kuitoa kwenye ile ngoma?
Wewe umepata wapi hizo habari?
Si ndio shughuli zangu.
Kweli ndio shughuli zako. No, hamna, sidhani, sikumbuki kama nimewahi kuisema sehemu au haijawahi kusemwa na ilishia juu kwa juu, alafu pia sipendi sana kuiongelea. Bigi naye unajua Bigi ana jeshi tena sasa hivi nimetoa album. Kuna namna Bigi naye ukimuongelea watakuja wafuasi wake hapa hata kama umesema nini. Mi sasa hivi niko kwenye biashara yangu, namkubali mwanangu hivyo tu, ibaki hivyo. Sitaki kwenda sana deep. Ni kweli ulichokisikia kilitokea, na mimi pia niko kwenye dilema, sijui nini kilitokea. Nilichekiwa, nikapia verse, nikatuma verse. Hapo katikati vikapanda vikashuka dadadada. Kuna siku nasikia nyimbo imetoka, sijisikii. Basi mimi nikaona unyama tu, labda next time.
Wala hata kuuliza yani.
Kiukweli mimi sikuuliza wala sijapigiwa simu. Alafu tukajaga kukutana tukaendelea na mastori mengine, hiyo sikukumbushia yani. I don't know, sijui nini kilitokea. Labda kuna siku ataongea ama mimi sijui kiukweli, mtanionea.
Wewe si umefuatilia, hebu fuatilia tena, nakupa assignment.
Hivi zile stories zako unazowekaga zile unaposti sana, una tweet sometimes, unaonaga Instagram unapost unafuta. Mara kadhaa nimekuwa nikikutana na zile story. Kwa mfano kuna ile story ya yule jamaa ambaye alitaka utajiri, sijui akaacha nyoka akaenda South Africa akarudi beki tatu, sijui kafanya nini na nini. Zile story Roma huwa ni story ambazo huwa unazitolea wapi na huwa unaziweka labda kwenye page zako ili kulenga kitu gani? Kutafuta engagement au kuna namna huwa unaamua kuziweka kwa sababu ya kuportray vitu gani?
Yote yanawezekana. Hey, kutafuta engagement ni nzuri kwa sababu inaniongezea pia numbers, sio kila siku. Yaani ukute hiyo ndo njia niloichagua mimi, kwa sababu nisipoalisha hivyo siwezi kufanya kama artist wengine. Leo nimedate na demu huyu, kesho huyu, kesho huyu, ili mfuatilie. Kila mtu anachagua engo yake ambayo anaweza kuentertain followers wake, lakini nikwambie tu hayo mimi ndo yalikuwa mambo yangu. Yaani mimi toka primary, secondary, waliosoma na mimi wanajua. Yaani mimi zilikuwa ndo pigo zangu, nasoma hadithi ya Shigongo, alafu nakusanya kijiji shule, unanikuta pale nimekaa na watu 20 na wahadithia. Yaani kama mimi ndo Shigongo mwenyewe. Yaani nishai kumhadithia mtu story, yeye amesoma, ameshika gazeti anasoma hiyo story, mimi namhadithia akatupa gazeti. Yaani anasema nikisoma sielewi, ila nikikusikiza wewe.
Kwamba kwako wewe kidogo ina ladha.
Kwa nadhani hiyo sijui labda the way ninavyo deliver, ninavyo present hizo story, lakini ni vitu nilikuwa navifanya muda mrefu hata Facebook kipindi kile. Kwa hiyo mara nyingi najua kwenye hizo story watu watajifunza, lakini pia ni memories ambazo mimi zinanirudisha nyuma. Kwa hiyo kama nina kitu toa, yani hata nyinyi kama kuna kitu unacho jaribu kukitoa, sababu tunaishi maisha mafupi sana. I think ni Tupac ama sio Tupac, sio Lil Wayne aliwahi kusema kwamba ukute wewe una vitu 100 lakini mpaka sasa hivi umeonyesha watu vitu 15 tu na hujui utaondoka lini. Kwa hiyo chochote ambacho unahisi unaweza kuentertain watu, unaweza kuwafundisha watu, kuwapa somo, kitoe, usikae kwenye cycle moja.
Si ndio? Iringa pale una story nao nyingi sana.
Yeah.
Naonaga mara kadhaa hata kwenye ngoma pia nimesikia Iringa inatajatajwa sana. Una vitu gani ambavyo umevifanya Iringa? Ni nyumbani pia pale?
Iringa sio nyumbani, lakini kwa research yangu inachanganyaga, lakini niliwahi kusemaga nadhani Tanzania nzima katika mkoa ambao nilitokea kupendwa sana ni Iringa, na mimi sitokei pale wala sina mahusiano pale, lakini Iringa yani noma. 2010 mpaka 2015 nimependwa sana. Yani napendwa Arusha, napendwa Mwanza. Yani Iringa napendwa kuliko nyumbani Tanga. Nikienda kwa show, na Iringa ilikuwa ni sehemu hata nikifanya show Jumamosi, mimi sirudi Kiomboi. Nitachukua hata wiki nitaspend pale, nina marafiki. Kwa kifupi Iringa napendwa sana. Yani sijui sasa hivi labda imebadilika, ila wale jamaa walitokea kunipenda sana na mimi nawaheshimu sana, ndio maana unaona labda mara kwa mara nawapa shout out.
Si ndio?
Okay, Roma, kwenye Nipeni Maua Yangu the album track number 12 na Namwachia Mungu, by the way umemshirikisha Api, bonge moja ya kazi. Ukisikiliza title Namwachia Mungu, it's like najizungumzia mwenyewe. Kuna vitu navipitia na nini sivipendi, lakini kwa kuwa Mungu yupo basi namwachia mle ndani. Lakini kilichoandikwa ni wewe unamzungumzia mwanamke fulani hivi ambaye mumewe kama haplay part vizuri, ananyanyasika, anateseka and stuff like that. Why ulifanya hivyo na ulikuwa unataka jamii ielewe kitu gani?
Kama ulinifuatilia kwenye Instagram yangu niliwahi kushare hiyo nyimbo kabla hata haijatoka. Kwa kifupi ni binti alinifuata DM akanieleza kisa chake.
Oh.
Nilipost hichi kitu, labda ulikuwa hujawahi kwanza sasa hivi umenifollow, kuta hujanifollow bado.
Sasa wewe mwenyewe umemfollow Mr Bean tu.
No, nitamfollow. Kwa hiyo ni dada, sio binti, ni dada mwanamke wa makamo, mtu mzima, alinieleza hiyo kisa chake, akanipa mtiririko mzima mume wake the way anavyofanya, unajua hiyo. Kwa hiyo from there na mimi nilipopata idea, na nakumbuka niliposti kwamba bwana, nimekutana na story hii, nikaona niitengenezee wimbo. Kwa hiyo you can see kwamba haijanigusa mimi, lakini kuna mtu imemgusa, na nimeona comment za wanawake wengi sana wakipick kwamba huo ni wimbo waliopenda sana. Mimi naelewa watu wanapitia magumu kwenye ndoa na mahusiano, ndio maana wamependa. Kwa hiyo imewagusa ile. So nilichojaribu ni hiyo kwamba unajaribu kumshauri mwanamke kwamba usiwe part ya kuharibu ndoa ya wenzako, kwa sababu kule kwenye ndoa kuna familia, kuna watoto, umezuia kadi ya benki, wale watoto wataishi vipi? Unapata wapi guts wewe mwanamke kulala na mume wa mtu wakati familia yake inateseka kwa hicho kitendo?
Okay.
Huhisi kama ni kitu kibaya on your future, watoto wako wanaweza wakaathirika kwa sababu hicho ulichokifanya. Lakini binti anayemwimbia yeye anasema Mimi namwachia Mungu, Mungu atatenda kwa ajili yako. Ni bonge moja ya nyimbo na uwezi amini kwenye miwa 15 hiyo ndo namba moja yangu mimi. Na Api amefanya vizuri sana, shout out kwa mtoto Api wherever she is.
Wow.
Si ndio?
Wonderful. Sasa inabidi albamu ijayo tuwazungumzie sasa wababa ambao wanakubali kubali hao wadada ambao wanaenda kuharibu ndoa za watu. Si ndio?
Sasa hiyo ndo debate hiyo, nitaongea na dada Boke, afu nitaambia Boke hiyo debate aipeleke kwenye kile kipindi chao.
Kwenye
Kwamba
Ile dadas pale.
dadas.
usikute
That is.
dada pale, ukute wanawake na nyewe tunaonea, kumbe ukute sio wanaume wenyewe ndo tunajileta.
Tunakuwa rahisi eh.
Bwana mkubwa Roma.
Kweli, kweli. Yeah.
Wakati unafanya promotion ya albamu yako hii, kuna session ambayo umeposti ni kama inaonyesha ni studio session ambayo ni home studio kwako wewe. Sijajua ni mazingira gani, inawezekana ni home au sehemu nyingine, utatuambia. Lakini nakumbuka ulishawahi kuzungumzia pia kuhusiana na jinsi ambavyo wingi ama ongezeko la home studios zinapelekea kuzalisha ngoma mbovu. Stamina alikuja hapa mwanao kabisa, tukapiga story, akasema hata wewe pia wewe unarekodia home studio. Kwa hiyo ni kama kauli fulani imeleta utata. Ulikuwa unajaribu kumaanisha kitu gani hapo?
Sema wewe kweli utakuwa unanifuatilia sana kwenye hizo nanili, yani unanishika pabaya. Sasa mimi sibadilishi msemo wangu, ni kweli kuwa na home studio.
Yeah.
Listen, kuwa na home studio sikumaanisha kwamba eti milele na milele itatupa ngoma mbovu. Kwa kiwango kikubwa, kwa asilimia kubwa, kuna namna inapunguza ukikompare na ile kipindi cha kwetu sisi tunaenda studio. Kwa sababu mimi nitakupa mfano, mimi ninayo home studio na home studio tena, home studio ilitokana na hilo swali la Rich alioniuliza kuhusiana na albamu ya Diamond.
Oh, yeah.
Kipindi ambao na rekodi huo wimbo niliingia gharama sana, kwa sababu huo wimbo kila nilikuwa nikiwatumia verse wanasema hili neno wewe Roma bwana unatafutia matatizo, rudi tena studio, narudi nalipia. Alafu ilikuwa ni gharama, unajua huko wana charge for session inakuwa kwa lisaa, unaweza kuambiwa lisaa moja dola 250, dola 300, dola 150. Na sisi paka tupate stimu ya kuandika verse unatumia masaa matatu, hiyo ni milioni 2 sijui 1.5.
Da.
Kwa hiyo nikaona haya mambo yatani cost. Ile situation ndio iliniimpress mimi kununua vifaa, nikawa niko navyo home, kwa hiyo nikawa na record. Sasa unaona kama hiyo home studio ya kwangu mimi haikupi feeling, kwa sababu hapo utakuta niko mwenyewe. Kwa hiyo utakuta nikirekodi wimbo, kumbuka naandika mwenyewe, na edit mwenyewe, najikosoa mwenyewe. Lakini nikiwa studio watakuja wasanii wenzangu, si ndio? Kwa hiyo nikiwa studio nitakuwa na Stamina, nitakuwa na Nenga, nitakuwa na Fidi, nitakuwa na Ambwene. Wakija wakisikiliza ni rahisi kutoa product nzuri kwa sababu kuna mawazo atakuwa wanayachangia. Umeelewa vizuri hiyo point yangu, kuliko mimi niko nyumbani lakini natengeneza mawazo yangu mwenyewe, hamna wa kunikosoa, ni kama anacheza betting kwamba hii ikienda ninyi mkisikia ndio mmesikia kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo point yangu nilimaanisha, lakini kingine pia ni ile kiu ya kustruggle kwamba kesho kutwa nina session naenda kurekodi kwa P Majani. Kwa hiyo beat ninayo, kwa hiyo kuna namna nitaandika, nitarudia, nitaenda beach, nitarap, nitafanya mazoezi. Ndo Feruzi huyo akienda kupiga bosi lile anapiga one take. Ndio maana unasikia mastori ya zamani, mtu kaenda akapiga one take, ameimba nyimbo kwa hisia. Sasa ukiwa na home studio anytime ukijisikia tu unafanya. Ndio maana unaweza kuona muziki ya sasa hivi haina content heavy. Sio kama haiendi, inaenda lakini haina content heavy kwa sababu nimepata wazo saa 6, nimerekodi 6 dakika 5, 6 dakika 10 nimeipeleka. 6:30 Licha anasema ngoma kali. Kali wapi Lichi?
Na ina trend YouTube.
Ina trend YouTube lakini haziwi content heavy kama ambavyo ilikuwa kitambo. Ni mawazo yangu, lakini mtu anaweza ka challenge vyovyote vile. Lakini sikumaanisha kuwa na home studio kwamba utatoa ngoma mbovu milele, hapana.
Oh, yeah.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye masuala ya production. Mwaka huu tulipokea taarifa za kumpoteza producer ambaye ni moja kati ya producers pale Tongwe, Geoff Master. Rest in peace. Ukicheka kwenye profile yako pia pale Instagram unamweka pale kwa namna ya kumwenzi na issue kama hizo. Kwenye hii album kuna namna yote alishiriki au pia baada ya kuondoka kwa Geoff Master kuna kitu gani ambacho kimemiss kwenye production hususan kwenye muziki wako?
Jofu ni mtu wangu wa karibu, brother kabisa. Namisi vitu vingi sana kutoka kwake. Vingi. Jofu ni producers wa Tongwe ambao ndio producer nilikuwa naye close. Ukimtoa J Rider, Rider amefanya kazi nyingi lakini hatukuwahi kuwa close. Yudi kidogo, lakini Jofu tuli chemistry. Yani Jofu ile unaenda kwenye tour mikoani na muokota, naenda naye. Nikiangalia Facebook yake picha zinanikumbusha mbali sana. Yani tumesafiri safiri sana Jofu. Kwa hiyo miwa mingi ambayo umeona hapo, yani Jofu alikuwa amehusika na Jofu alikuwa ananifanyia mimi vocal. Yani beat naipata kutoka sehemu nyingine. Kwa mfano Dabi, beat ya Dabi hii tumeimba vitu vingi sana na Jofu Master. Vingi sana. Kuna mtu alikuwa anasafiri kuja juzi akaletea external yangu ya zamani.
Ndio nika find out hizo nyimbo. Beat ya ngoma nimefanya mimi na Baisa. Tumerekodi pia vitu vingi sana. Hii ngoma ya mimi na Baisa, ile beat mara ya kwanza tulirekodi na Joff Master na tulirekodi na wimbo na msanii mmoja wa Rwanda. Sio kama mtamkumbuka, alifariki kama miaka miwili nyuma. Msanii mkubwa wa Rwanda anaitwa nani yule jamaa? Alifariki ghafla, kitu kama hicho. So ni nyimbo ambazo nikizisikiza zinanikumbusha matukio mengi nimefanya na Joff tukiwa studio. Na pengine alikuwa anatamani kuziona mwishio wake umekuwaje. Kwa hiyo kuna vitu na miss, lakini kwa nyimbo, katika nyimbo 15 Joff hajashiriki kwenye production labda kufanya beat kwenye nyimbo yoyote. Hii albamu ina Bea ambaye ndo alifanya Nipeni Maua Yangu, shout out kwa Beatus, alafu ina producer Sampamba SMG Family amefanya Mewa Miwili ambayo ninamwachia Mungu pamoja na Narudi nimefanya na Amadai. Nyimbo zote zimefanyika Tongwe na Bin Laden. So shout out kwa Bin Laden, Bea producer wamemchokoza pamoja na Sampamba.
Oh yeah.
Si ndio? Bwana, nimekuwa nikiona route pia za baadhi ya wasanii wetu akija huko mna link nini, achilia mbali ambapo sasa hivi nimeona pia mnakuwa mna mastori mengi sana na Young Dar es Salaam paka rapper, lakini pia Nenga juzi kati hapa pia alidondoka hapo, akitua tu hapo mnakutana. Unasemaga kwamba ukiachana na vile ambavyo vinaendeleaga, mfano tukiwa radio hapa, tukienda break vile vinavyozungumzikaga pale ndo vinakuwaga vyenyewe vile. Nyinyi ukiachana na zile ambazo mnatupostia, mnakuwaga mnazungumza vitu gani huko?
Sasa hapo inategemea ni nani na nani. Tunazungumza vitu vingi kwa sababu uzuri pia tuko close. Mtu kama D tuko naye. Yaani Young D sasa ni kunyoshea kidole. Bwana jamaa anakaa pale, unajua zile. Yaani hapo alafu ni coincidence tu utakuta tuko karibu. Sasa kuna wanamuziki ambao mimi naongea nao kila siku, kila sekunde. Tuna magrupu, mtu kama Nenga ni mtu ambaye mimi Nenga tumekutana naye huku, kumbuka hatujaonana ile face to face miaka 5. Lakini tulivyokutana ilikuwa hata wao, yani oi gwala gwala, tunaendelea na story. Alafu mpaka baadaye tukajiuliza hivi kwa nini hivyo, tukagundua kumbe ni tunaongea kila siku, kwa hiyo tunahisi kama tuko pamoja, tuko kwenye magrupu, tunapiga story nyingi. Kwa hiyo hakuna kitu exclusive ambacho tunaweza kukiongea kwa sababu always tunaongelea hivyo hivyo kila siku. Game, naachia ngoma yangu, bwana umeonaje ngoma ya mtu fulani, sound hii iko vipi, wenzetu wanatutangulia wapi, wanatuzidi wapi mataifa mengine. Kwa hiyo hakuna kitu cha tofauti. Wengine labda ambao sijawahi kukaa nao sana. Lakini kikubwa ambacho nakisikia feedback ya nyumbani tu ni challenge ya nyumbani ambayo watu wanapitia, unajua zile maisha magumu nini na nini, mtu labda anatafuta channel zake sehemu nyingine tofauti.
All right.
I think ni story kama hizo, hakuna exclusive sana kwa sababu wengi ni watu ambao wanaongea nao mara kwa mara kisimsimu.
Nenga anavyokuja huko ulimwagiza kuletea nini? Maana anaambiwa tukiwa tuna ratiba ya kuja huko inabidi tuwe tunakugusa kabisa ili tuagize agize baadhi ya vitu.
Bwana, zamani ndo nilikuwa na struggle. Mimi sasa hivi kama nimeshajipata. Zamani ndo nilikuwa sijui eti oh, mara dagaa, mara bapa, mara nini. Sasa hivi kila kitu mwanangu huko kipo.
All right.
Nishapata chaka langu yani ambalo hilo naokota kila anachokitaka. Kwa hiyo sasa hivi mtu nyie mje tu ili tu hang out. Cha kuagiza sasa hivi hamna.
Yeah.
All right.
Da kweli.
Hivi Roma, nataka kufahamu.
Sema kuna kale, kuna ile mnaita kisungula ile kisungula ndo sijai test.
Ndio nataka kije kile.
Yeah.
Okay.
Kile kije kile.
Sawa, Roma, hivi nini kipo kati ya Roma Mkatoliki na nyumba za ibada? Maana tumeona kwenye kazi zako kadhaa umetumia sana nyumba za ibada, hasa makanisa. Hata hivi ninavyozungumza kuna kipande cha video umepost ambacho kazi yake umemshirikisha Abiudi. Of course naona nyumba ya ibada pale. Nini kipo kati yake? Kwa nini unapenda kukaa sana kwenye hizi nyumba na kuzitumia kwenye kazi zako?
Mwanzoni wakati mnaanza interview sasa sijui ni wewe ama ni nani alitaja Roma Mkatoliki, nikataka kumwambia mimi silipendi kweli hilo jina. Lakini sasa ndo lishakuwa.
Mm.
Yaani unajua ilipoanzia mimi naitwa Roma. Yaani ndo jina nilojipa mimi.
Okay.
Mimi Roma sikupewa na mtu. Mimi Roma nilijipa mimi, na Roma tafsiri yake ni initials za ndugu zangu. Sisi tumezaliwa watoto watano, mimi ndo last born kitinda mimba. So ile Roma, ile R ni Rashid, O ni Omar, M ni Maimuna, A ni Asha. Ndio maana ya Roma. Afu Roma ni Ibra ambaye ndo mimi. Mimi jina langu naitwa Ibra. So it's Rashid, Omar, Maimuna, Asha. Ndio naanza game, natoa wimbo wa Tanzania, mimi najiita Roma. Lakini mimi kiudini ni Mkristo na ni Mkatoliki. Kwa hiyo mwanzoni wakati naanza game kukaa kuna zile nikiwa backstage ishara msalaba hapo ndo naenda perform, ukinicheki rozari kubwa, angalia mavideo yangu ya zamani, kila sehemu, kila picha nimevaa rozari.
Mm.
Alafu ikawa nikitoa wimbo lazima ni quote mistari ya Bible miwili mitatu. So unajua tena rap, hip hop nini, conscious, unaokota kule vitu ambavyo Bob Marley alikuwa anafanya pia.
Kwa hiyo watu waka connect dot, watu wa design yenu nyinyi watu wa media kwamba hili jamaa likipanda jukwani linafanya hivi, linavaa rozari, alafu linajiita Roma. Hili Roma hili haiwezi kuwa Roma Italia, Roma Katoliki.
Likatoliki hili.
Ndio ikaanza hivyo hivyo, Roma Katoliki, Roma Mkatoliki, nini na nini. Basi uweze amini, ndio likakaa hivyo. Sasa jamii ikishakuita kubadilisha jina, kubadilisha jina ni ngumu sana. Nitakupa kisa kimoja kwa kifupi. Zamani mama aliwahi kupanda basi, anatoka Arusha anaenda Tanga. Akiwa kwenye basi ukapigwa wimbo wangu pale wa Tanzania. Mama akauona basi, ukaanza mjadala ndani ya basi. Watu wanaongea, wanaongea, kila mtu anaongea kwa kuhusu mimi. Basi kuna mzee mmoja eti akaamka akasema, yani huyo mzee ndo ana idea ananijua kama ndo baba mdogo vile, anakwambia huyu sasa hapo mama anasikiliza, anasema huyu kijana noma, huyu anaitwa Roma, huyu alivyozaliwa wazazi wake walimtelekeza, walienda kumtupa kwenye kanisa. Kwa hiyo sister akamuokota, oya ni true story, sister akamuokota, sister akampeleka.
Da.
Mama alijisikia vibaya sana, anasema yani huyo mzee anaongea mpaka ibidi nigeuke nimtazame kwamba huyu ni mjomba wako au ni nani. Anasema sister aliniokota mimi, nimetupwa na mama yangu mbele ya kanisa, sister akanipeleka kwa padri. Kwa hiyo mimi nimelelewa na kanisa, ndio maana kanisa likanipa jina, huyu tunamuita Roma nani?
Mkatoliki.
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 Da.
Bwana mzee kapiga hivyo, mama akaondoka nayo hiyo hapo. Zamani sana aliwahi kusafiri Arusha Tanga, akakutana na hicho kisa. Kwa hiyo unaweza ukayasikia mengi, lakini hiyo ndo jina la Roma lilipotokea. Hiyo Mkatoliki walikuja wakanipa watu. Na swali lako kwamba kwa nini napenda kuongelea ibada nini na nini, I think sasa ndo imekuja kutokea tu automatic kwamba wewe si ndo Roma Mkatoliki? Inabidi ucheze na huko huko, huwezi kuwa tofauti na hicho tena.
Oh.
Lakini mwanzoni ilianzia hivyo kabisa.
Kwa maana yake kwa sasa hivi ni kama una struggle pia kuchange ile jina, kwa sababu naona pia baada ya kutoa ngoma yako ya Zimbabwe ukaenda pia kama Roma Zimbabwe, na Instagram tena kama Roma Zimbabwe, afu chini yake pale Roma Mkatoliki.
Hata Viva Roma.
Sasa hata Viva Roma. Sasa si unajua mashabiki wetu ukitoa nyimbo unaitwa hivyo hivyo. Kwani hujasikia marehemu Agnes Masogange? Unaweza ukasikia babake na anaitwa Masogange.
Kweli. Da.
Kumbe babake wala haitwi Masogange. Maana ukitoa wimbo ukafanya vizuri, watu wanakubatiza hilo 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 jina. Sasa kilichotokea ni kwamba mimi digital zangu zote wameandika Roma Mkatoliki. Kwa hiyo sasa hivi nashindwa nikijiita hata Roma Viva au Roma sijui kitu gani, hawanitambui kama mimi ndo Roma Mkatoliki. Si unajua kwa sababu Roma yenyewe ni jina liko sehemu nyingi. Yaani huwezi kwenda Google ukaandika Roma nikaja tu mimi, zitakuja Roma Roma kibao.
Sure.
Kwa hiyo hiyo ndo shida. Kwa mfano mwingine nakwambia kuna wasanii I think ni twins wale wanaitwa Rostam, wako Canada. Canada ama Sweden. Huwezi amini tulishafuatiliaga tukasikia jamaa wanakula sana miraba yetu. Yaani kuna mapato yanaingia kwao kwa sababu wanajulikana kama wao ndio, sijui umeelewa?
Ndo Rostam,
Kuna baadhi ya hizi platform za ambazo ziko sana duniani, ma Spotify manini. Hivyo hivyo vikumi kumi tunavyoviingiza haviji kwetu sisi. Kwa hiyo jamaa digital akatushauri jiiteni Rostam Tanzania ama Rostam, ongezeni kitu pale pale mbele.
Mwishoni kabisa wewe.
Kwa hiyo Roma Mkatoliki inabidi ibaki hivyo. Unaona najaribu kuipimp naita mkato, wapi?
Watu wanamaliza.
Hawaelewi wenyewe, wanataka ile ile Mkatoliki.
Da kweli bana, bado tuko na Roma muda huu tunaenda break. Bana, bado tuko na Roma hapa, tuko na Roma muda huu tunapiga naye mastori mengi sana. Mkubwa.
Bwana sasa unakumbuka ile uliosema sijui watu wakienda, wewe uliniambia watu wakienda break ndo kuna ndo interview iko pale, nilikuwa nawasikiliza hapo.
Si ndio?
Niseme.
Useme.
Basi kaka, basi kaka.
No, sorry, no, nilikuwa namsikiliza Richie akihadithia kuhusiana na story hiyo ya ile wimbo album nini EP ya 4 ya Biggie.
Inatosha.
Sasa by the time hapa ni kumbe interview inasikilizwa na Big Boss Tongwe Records pale, akana amenicheki na kuniambia kwamba no, iweke wazi ku clear hiyo record. Sasa iko
Okay.
Oh yeah.
hivi, ngoja amemsikia Rich naye akisema, au Rich naye mbea mbea sana. Okay, naiweka wazi kwa sababu ya hiyo amesema niweke. Iko hivi. Jamaa walinicheki na wakasema kwamba tuna project tunataka tufanye EP ya 4 kipindi kile na kuna wimbo unaweza ukakusuit.
Ndio.
Kwa nikatumiwa ule wimbo nikausikiliza. Tale ndo aliharibu vitu vyote. Tale alivyonicheki, Tale ndugu yangu alivyonicheki Tale akasemaje? Sasa katika huo wimbo tunamtaka Roma yule. Hebu we define Roma yule ni upi? Hebu we nisaidie DJ.
Si yule tumeshatikisa nyavu nini nini yule.
Tunamtaka Roma? Hata hiyo umesema wewe, lakini anasema tunamtaka tena, aliinsist sana tunamtaka Roma yule, yani Yani tafsiri yake yani kunya, unajua ile samani kwa kutumia hilo neno. Yani ua. I think hiyo ndio ilivyokuwa. Sasa na mimi nilivyosikiliza verse ya Biggie haikuwa hata vile pase, na hata beat alikuwa vile. Beat ilikuwa limepigwa tu code. Haikuwa beat ile ambayo Lizer nadhani ameichangamsha kidogo. Basi na mimi nikaenda kufanya Roma yule, pengine ningeweza kufanya soft, ningeweza kufanya light, lakini nilisikiliza Biggie alichokifanya, nikaona na mimi niende the opposite direction kwa sababu yeye ameongelea vitu vile alivyoviongelea, mimi nije tofauti. So nadhani nilivyowapa feedback, comment nyingi zikawa mbona Roma yule huyo mwenyewe kama umepitiliza zaidi. I don't know, labda au sikufanya vizuri au walivyotaka, lakini nadhani comment ilikuja hivyo. So baadaye wakanirudisha kwamba mwanangu hii kama itatuletea shida. Kwa hiyo wakaanza kudoubt baadhi ya line kwamba na mimi nikamwambia mbona kawaida ndo Roma yule ambayo yani huyu ndo mimi na hii watu ndo watapenda kwa sababu Biggie amefanya kitofauti na mimi nimekuja kitofauti. Kwa hapo ndo zikaanza rudishana, mka edit you, fanya hivi. Cheza cheza sana hapo katikati na Zombie na Biggie mwenyewe na Lizer. Kwa mara mwisho nilivyowatumia ambayo marekebisho wanayataka, kukawa na ukimya, ila baadaye tu nikaanza kusikia some rumors kwamba bwana ulichokifanya kwenye nyimbo kama jamaa wana wasiwasi nacho sana, na si unajua wewe una namna ambayo jamii inakutafsiri afu na wao nini na nini. So na mimi I wish kuambia kwamba ningeweza kuifanya soft ambayo kila mtu akapenda, lakini kwa sababu mwongozo ulikuwa huo, anyway nikaiacha inaning'inia. Kwa hiyo baadaye nikaja kuona EP ya 4 imetoka, hakukuwa na Diamond featuring Roma, ilikuwa Diamond yenyewe, lakini na nadhani ndio ilikuwa nyimbo nzuri sana kwenda hata trending, kutengeneza namba kubwa, ilikuwa nzuri. Kwa hiyo manake nilikuwa kwenye chaguo moja zuri sana, lakini ikawa ngoma kali hata kwangu mimi ni ngoma ambayo naipenda sana na mwana namkubali. Kwa hiyo nikaona labda pengine this time around haikuwa right time ya sisi kufanya kazi, pengine inaweza ikatokea. Basi ikaishia hivyo.
Ila okay.
Hakukuwa na feedback yoyote kwamba bwana sisi tumeamua ABCD Roma nini na nini. Ndio maana mpaka leo unaona mimi niko dilema kwa sababu najijibia tu mwenyewe, sikuambiwa kule kwamba hatujapenda, umeimba vibaya, uko off beat, production mbaya, umeongea vitu hatuvitaki. Hiyo sijawahi kuipata kiukweli, lakini the story ya hiyo 4 EP kwenye wimbo Anawaza, ya hiyo ndio ilivyokuwa.
Pesa yako walikulipa.
Na nadhani sijawahi kuisema popote.
Let's talk about money.
Hiyo sijawahi kuisema, ndo naisema hapa kwa mara ya kwanza.
Okay.
Anasema
Pesa yako walikulipa lakini.
hivi, kumbe atakiwa nilipwe. Unaona mambo hayo?
Si zile milioni 2 unasema ulikuwa unaenda unarudi kubadilisha vesi.
Hey.
Bwana, sasa unaona vizuri mwanangu sasa ambaye ndo big manager wangu wa huku hivi alimcheki tayari akamwambia hivi, mnajua jamani, mnaturudisha hii mara tatu, tunalipa lipa sana hizi hela.
Yeah.
Amna bwana, ile familia yangu bwana, mimi tuko poa, tutafanya miwa mingine baadaye. Nyie sasa ndo mnanichongea ili wafuasi wa mwana waje washambulie albamu yangu wakati niko kwenye nafasi nzuri. Hebu niacheni jamani, hiyo ni familia yangu, mimi naikubali.
Bana Roma, before haujamaliza au haujaondoka, we mara nyingi sana umekuwa ukitumia pia masuala ya, una experience kubwa sana ya masuala ya siasa. Umekuwa unatumia sanaa yako unakuwa unaingiza siasa pia, inakuwa ina make sense sana. Lakini pia sasa hivi naiona hata ipo kwa viongozi kwenye siasa wanajaribu kuweka sanaa kidogo ku vibe na vijana na issue kama hizo. Mfano nimeona juzi kati mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha pale, Mheshimiwa Paul Makonda akivibe na vijana nini, napiga race mbili tatu kwenye bodaboda pale na nini na issue kama hizo ili kuhakikisha inakaa sawa. Una comment yoyote kuhusiana na namna ya uongozi ambavyo sasa hivi upo kwa mheshimiwa pale? Kwa namna ambavyo ana vibe na vijana na nini?
Swala lako mimi sioni kama lina connect chochote. Naweza nikalijibu general kwamba sidhani kama nimefuatilia sana kuweza kusema kitu, lakini hiyo tu kwamba viongozi wana connect na vijana, sidhani kama ni kitu kimeanza leo.
Yeah.
Kuna mastori ya Lyatonga huko miaka hiyo 95, sijui ulikuwa wapi kaka mkubwa.
Agostino, eh?
Lyatonga kashaka sana na vijana mwanangu. Achilia mbali lesi unazosema.
Yep. Oh yeah.
Ya, kwa hiyo imeshafanya, lakini kitu ambacho pengine naweza nikakisema katika regime ya sasa hivi ni kwamba Madam President ameweza kuweka vijana wengi sana kwenye nafasi za utawala, ambayo hiyo inasaidia wao kuweza kuconnect, pengine tofauti na miaka ya nyuma ama tawala zilizopita, utakuta labda wazee wengi wapo sana kwenye position hizo. Kwa hiyo wazee nao kuna namna wanatuona sisi youth ambavyo ni ngumu kama wao kurelate na sisi, lakini sasa hivi unaweza kuona mawaziri wengi vijana, kwa hiyo ni rahisi, yani unajua ni rahisi kuconnect kwa sababu wenyewe pia ni vijana. Lakini kikubwa pia usijisahaulishe, Ukute hata sisi sio vijana, usikute sisi ndo age go, yani age ishaenda, tunaona kama vijana, kumbe ukute sisi ndo tayari
Tumeenda hivyo.
Si ndio?
tumeenda. Lakini nadhani kwa sababu utawala sasa hivi una vijana wengi, kwa hiyo sio kitu ambacho anakifanya mtu mmoja. Ukiangalia waheshimiwa wengi sana wanafanya, wawe wapinzani wawe huku wanafanya, wana interact, wana engage vizuri sana na vijana. Otherwise labda unataka niseme ni strategy za mtu kutaka kuwania nafasi fulani, labda ndo anajileta kwamba kuna kula nyingi za vijana
No bana. Na kwa taarifa bana kwamba 2030 kwa hichi ambacho kinaendelea kwa upande wa Roma kiko scripted kwamba atadondoka Bongo na atakuwa na jimbo lake pale. Kuna ukweli kuhusiana na hizo mambo Roma?
2030 au hapana? Mimi sijawahi kuiweka hiyo, labda watu tu wanasema. Mi naweza nikadondoka muda wote ule, na kama navyokuambiaga mi nakataga tiketi kila siku, basi tunaiskip. Nikitaka kurudi kama kuna nafasi, kuna nafsi na naambia hebu sikilizia kwanza. Lakini no, ikifika time nataka kuingia labda kwenye politics ile kabisa kindakindaki ile, ya nitawaambia tu, kwa sababu huwezi kuingia kimya kimya, nahitaji kura yako pia. Kwa hiyo lazima nikutaarifu wewe, naye unipigie domo, then unashangaa pale nipo mjengoni, suti kubwa.
Bana, sasa mimi nataka tumalize kabisa Roma, tukuache uendelee na shughuli zako hapo. Lakini natamani tumalize kwa kile ambacho nikiangalia tracklist ya albamu yako hapa. Kuna Mimi ni Nani, story ndio itakayobakia, na muachia Mungu. Kuna Dabi ambapo kuna story ya paka na panya. Mimi nataka tumalize kwa sababu hivi ni vitu vingi ambavyo umevianza humu ndani. Kwenye ngoma namba 1 umesema kwamba unahitaji watu wakupe maua yako, lakini dude la mwisho kabisa ukiwa kama ndo clip ambayo ipo kama mtandaoni hivi, unajua zile kama ndo mwana umeshavuta baada ya kupewa maua yako umeondoka kwa amani zote. Sasa utakachoondoka nacho Roma ambacho utawaacha mashabiki hapa katikati umevizungumza, inabidi uvijibu sasa hivi, uviweke sawa kama ambavyo story uliyosema kuna nani alipewa toi la daa akalichezea, lakini pia kuna ambaye alimteka Roma ni nani na ambaye alimteka Mo ni nani. Uviweke sawa hivi ili watu waweze kufahamu. Mashabiki zako, moja ya story ambao wanatamani sana kuijua ni aliyemteka Roma ni nani?
Yeah, hilo swali limesemwa sana, lakini nadhani limejibiwa kwenye wimbo wa Dabi. Kwa hiyo shabiki ambaye anaelewa atajua nasema nini. Tafsiri ya Dabi paka na panya ni hadithi ambazo nasimulia labda generation nyingine. Yaani huo wimbo tafsiri yake mimi ni kama babu. So nimekaa na vijana wa generation nyingine nawaambia bwana, miaka ya nyuma kuliwahi kutokea story kati ya paka na panya. Yule paka akawa anafanya di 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 di, panya anafanya di di. Kwa hiyo hao ninawasimulia wanatakiwa warudi waende kuangalia hiyo historia imekaa vipi. Ni kitu ambacho kimejieleza kwamba kwani alimteka Roma si ndo aliyevamia mawingu. So una connect the dot, mawingu ni nini? Hiyo ndo tafsiri ya art. Na ndo maana unakutana na comment kwamba wimbo wa Roma nimeurudia mara 7. Lakini ukishaambia watu kwamba sasa paka ni lich, huyo jamaa arudi tena wimbo mara 7. Na wewe ukirudia mara 7 mimi si ndo napata stream.
Yeah.
Si ndio?
Kwa hiyo sasa ndo art yenyewe kwamba inabidi uendelee kusikiliza, uconnect dot ile ya kule. Usipoelewa basi ndo maana Roma anakuja tena mwaka mwingine na nyimbo nyingine. Yani tuko paka tufe. Yani niko na nyinyi paka tukate roho.
Kwa alomteka Roma ni nani?
Yule aliyevamia mawingu,
Aliyevamia mawingu ni nani?
Aliyemteka roho.
aliyemteka Roma.
Bana, thank you for your time, my brother.
Bwana kali sana.
Ai.
Bwana shukrani sana wanangu.
Yes.
Mimi nashukuru sana bwana, shout out kwa wanangu wote. Bwana hiyo nanili hiyo maji yamelowana umeshaisajili hiyo?
Hiyo bado kaka, tunafanyeje?
Kila siku namkumbusha hapa mdogo wangu.
Tunafanyeje tuzungumze vizuri?
Unafeli mwanangu, kuna mwana unafeli sana, unachelewa. Kuna mwana Zanzibar na nyingine anakwambia jua linaungua. Yaani jua linatunguza ila anasema jua linaungua. Kwa hiyo unaweza ukashangaa imechukuliwa hiyo mwanangu, fanya ukaisajili.
Inabidi tuone au unipigie dude moja hivi la maji yameloa.
Na sasa hapo inabidi unilipe. Usifikirie nimewachia wale na wewe nakuachia. Bwana, shout out sana. Mimi nashukuru, let me nitoe shout out kwa watu wote ambao wamesupport kwenye hii kazi, kwanza kuanzia na Home Studio, Tongwe Records, J Mada, Bin Laden amefanya kazi kubwa sana kwenye hii album.
Sure.
Maua anayopewa Roma, yani nusu na robo yanatakiwa ende kwa Bin Laden. Shout out kwa producer Bin Laden Tongwe, amegonga miwa 12 katika hii albamu, ametisha sana, amesaidia vitu vingi. Shout out kwa Bea ambaye ndo ametupa hata hii title, kwa sababu yeye ndo aligonga mua nipeni maua yangu. Bea wamemchokoza. Shout out kwa Sampamba SMG Family kwa kufanya hichi kitu. Shout out kwa Yudi ambaye amefanya mixing, lakini pia shout out kwa watu wote ambao nimeshirikiana nao. Sijawahi kufanya collab pengine na artist wengi hivi. Mara nyingi unaona kabisa nikifanya na artist underground, ila shout out kwa AY, Nay wa Mitego, Ama Dai Goes B, Sarafina, Dogo Janja pamoja na Madii walishiriki sana kwenye ngoma namba 2. Shout out kwa Abiudi my man, nimegonga naye tena mua mwingine. Shout out kwa Grayson Gideon kwa sababu ndo alimleta.
Si ndio?
Hapo kuta hata Abiudi hajui kama ngoma imetoka. Hivi hebu ulizeni Grayson Abiudi.
Ajui yuko Mwanza, unaambiwa sasa hivi. Yuko Mwanza.
Yuko bwana, nakutana na comment. Yaani nikiachia nyimbo watu, oya mwana tuko naye Kigoma huko. Nasema da Abiudi wewe. Bwana, kwa hiyo shout out kwa watu wote ambao nimefanya nao Maua Sama, nimepiga naye celebrate. Mtoto Api popote alipo, nampenda sana ule binti, ameimba vizuri sana kwenye ngoma, namwachia Mungu, na ni wimbo umetokea kupendwa sana.
Sure.
Nani tena hapo nimemwacha katikati? Mr Blue Baisa. Shout out sana kwa binti anaitwa Latifa.
Yeah.
Yeah.
Huyu nimemweka special, nitamuongelea sana kwa sababu watu hawamjui na watu wanamtafuta. Lakini amefanya wimbo wa Dabi, amefanya na wimbo wa Wape Habari ambao nimefanya na Baisa.
Kana bana, sure.
Latifa ambaye mimi nilimuona tu mtandaoni, unajua zile zangu.
Mm.
Nilimuona Instagram anaimba somewhere, nikampenda, nikamhit, nikampata, nikampeleka studio Tongwe kwa Laden. Bonge moja ya mwanamke ambaye anaimba vizuri, ana melody nzuri sana, Latifa, shout out kwake. Yeah, nadhani nimewamaliza wote. Fina pamoja na manager wake wametisha sana kwenye project, na mwingine wote ambao labda kwa bahati mbaya nimewasahau haraka haraka, lakini watu wamefanya.
Si ndio?
16 my main ametisha sana pia kwenye mua namba 13 kama sikosei.
Yes, sir. Mm.
Walter Chilambo katika nyimbo namba ya mwisho, na dogo moja anaitwa Amadengo alifanya vizuri sana pia kwenye huo wimbo wa My Condolences, na wengine wote shout out sana.
Yeah.
Bwana ndugu, sasa sisi tunakuacha. Ndugu yako sasa hivi huku anawaambia watu wawe mabachela bwana.
Elibariki huyo
Yeah. Eti nibariki.
Ndugu yako rais wa kitaa.
Eh.
Emmanuel, yani ati anataka yeye alivyo na sisi tuwe hivyo hivyo.
Wewe hutaki?
Shida ya mwanetu swala la kuoa haliwezi kabisa hilo. Atapata sana tabu yule. Mimi nimemwambia kuna binadamu hatutabiriki, kuna kuugua. Mtu pekee atakaye kuuguza kwenye malazi ni waifu.
Sure.
Sasa yeye hivi anavyoruka luka hivi, kuna namna, kuna siku atastaki. Nitapata time nitaongea naye.
AY hauna cha kumwambia kaka?
Ambwene bwana anasema sana amenifunika kwenye ile verse. Kwa hiyo natafuta jibu la kumpa. Nimeona ameachia wimbo wake nyingine mpya na Mario, bonge moja la ngoma, shout out kwake. Sasa inabidi yeye anaziposti zote mbili, yangu na ya kwake. Asilete mambo yale, asilete yale mambo ya mapozi na nani, mapozi na nani hapa katikati hapa.
Ana kazi ngumu. But
Basi mpe mashavu na Msami sasa, Dickson Msami kaka, tukiko mashavu yote hajatajwa.
Apeleke zote. Bwana Msami inabidi tumfanyie interview yake nyingine. Msami familia yangu kabisa. Amenicheki tena Msami, inabidi Ijumaa lini leo? Inabidi baadaye niseme naye pale kwenye FNL nadhani bila shaka.
today.
Sure.
Mm.
Msami bwana, shout out sana kwake. Hiyo familia yangu kabisa. Dickson yupo hapo au hayupo?
Ayo, anakusikiliza, anakusikiliza.
Yuko ofisini pia.
Si unajua ni backup wangu ule kabla ya Moni, Dickson ndo alikuwa anani backup madude yote yale.
Si ndio?
Mwanangu kabisa, yani familia yangu kabisa. Shout out pia kwake. Amekuwa akinisupport since day one. Na hata jana alinicheki kwamba nitumie hiyo album ili nitoe na mimi review zangu. Uzuri anaenda pia studio before mimi haijatoka, anasikiliza, anakosoa, hii hapa sio, hii hapa ndio. So shout out sana kwake big brother. Na familia yangu yote hapo East Africa, Piwa Magic mwezi wa pili hapo Omari mwanangu
Yes, sir.
Oi.
Lichi producer. Sema miwa muigonge basi. Sio hapa ndo tumemalizana basi.
Mioyo inalia.
Linalia. Sana sana lipi unataka lilie sana?
Bwana hilo celebrate lilie sana na hilo la Ambwene na Nei hilo limekaa sana, linaamsha, lina bang bang sana.
Basi sawa, haina noma mzee. Shukrani sana kwa muda wako Roma Mkatoliki. Tutamwacha ndugu yangu kabisa hapa.